Ameniokoa. Yesu Emmanueli ameniokoa.
Ameniokoa, Emmanueli ameniokoa, Emmanueli ameniokoa, oh,
Ah, Emmanueli ameniokoa. Amenipa nguvu.
amenipa nguvu, amenipa nguvu, Emmanueli amenipa nguvu, Emmanueli amenipa nguvu.
Amenipa nguvu. Yesu amenipa. Yesu amenipa. Hey, pastor.
Rasta, Rasta.
Pastor, nakuambia hii mambo ambayo tunazungumzia ya kuokolewa,
Yani kukua saved kwa kizungu inaitwa kukua saved.
saving.
Yes, saving ni nini? Saving ni Mungu.
Saving ni Mungu.
Katika dictionary yako inasema ni kuchukua kitu kidogo kidogo for future reference.
Ni vizuri tuelezee washirika tuna save kwa nini.
Yes. Kwa nini tuna save? Ili tupate
Yaani wewe ukiweka kidogo na mimi niweke kidogo, alafu hiyo kidogo tukusanye pamoja, tunapata mingi kesho.
tutai. So lazima niwaambie mavitu kadhaa ambazo zitatuonesha kama washirika jinsi za kusave, si ndio?
Wale ambao wanaandika,
Yes. Naweza andika in topic kubwa saving, alafu A, how to save. Point number 1, kama washirika na Wakristo wa hii kanisa ndio tu save, sitaki tununue maziwa na asali. Kwa nini? Kwa sababu hizi ni vitu tutazipata mbinguni.
the Bible has clearly stated that Canaan is the land of milk and honey.
Yes. Sasa unashindwa sisi kama hey, Wakenya kweli mumekataa kwenda Kanani. Haya sawa, wachana tuachane na hiyo, tuko pamoja. Sitaki tununue maziwa na asali. Hizi ni vitu tutazipata mbinguni. Hata tumeambiwa tukienda mbinguni hakuna kitu kingine tutakuwa tunafanya ni kuiba na kukula asali na maziwa.
Yeah. Tunaambiwa in heaven the rivers flow in milk and honey.
Yes. Ay, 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 ay.
Utamu tupu, utamu tupu.
Maziwa na asali.
Hallelujah.
Sasa wewe una waste pesa yako, unasema economy ni mbaya, unaenda unanunua maziwa. Hiyo pesa kama washirika wa kanisa ni ya kusave.
Point number 2 on saving. Ni tujue saving is not just pesa.
Yes.
Saving is in everything.
Yes.
Unaona kama for example asubuhi ukiamka nimekufunza kitu in everything.
Ay, ay, ay. Hapo umenifunza kitu Rasta. Saving is in everything. Ehe.
Ukiamuka unapika ugali kubwa.
Ehe.
Alafu hii ugali una realize huwezi kula yote.
Ehe.
Unakata kapisi kadogo, una save the rest.
Sasa huku kwetu mtu anapiganga kubwa na anapiga kidogo na anakula yote.
Ama unapata pale kwa dustbin watu wamejaza ugali. That is not saving. Hata sometimes unaweza save your brother.
Yes. Yes.
Kwa sababu hii ugali inaweza kuwa ni kubwa, umsave na kidogo kwa sababu yeye hana.
Ay, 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 ay. Kama wana save mpaka chakula, sisi kama Wakristo ni nini?
Hallelujah.
Tukue tuna save. That's why unasikia tuombe kila wakati. Ndio kujuri, hiyo kila wakati ni kusave save.
Hallelujah.
Sawa. Point number 3. Kama Wakristo wa hii kanisa ndio tu save, tusinunue mkate na samaki. Kwa nini?
Hallelujah.
Mbinguni tumeambiwa kuna basket 12 zilibaki.
People are asking ati zilibaki wapi? Remember when Jesus fed the 5,000 people with 5 fish and 2 bread.
With
Ama ni 2 bread and 5 fish. Iko na confusion kidogo.
kitu kama hiyo, wewe ndio unajua vizuri.
Hallelujah.
Alafu wewe una waste pesa kununua samaki.
Wakati Yesu anaanza ministry yake, he himself alienda kwa boat.
Yes. Ay, ay, ay.
Akaambia watu rusha neti ndani ya maji.
Neti. Ati rusha.
Ndani ya maji.
Ay, ay, ay.
Hallelujah.
Unajua kuambia kitu kingine, aliwaambia rusha neti ndani ya maji.
Rusha neti ndani ya maji. Give me a word.
Alafu unajua surprise ilikuwa nini? Ni samaki zilitoka. Hakuna vitu zingine zilitoka, ni samaki.
Samaki tupu.
Yaani ay, ay,
Yaani samaki mingi mpaka hawa fishermen wakashindwa kukutega, wakaita mabradha yao wawasaidie kuvuta na kuweka, kuvuta na
ay. Aya, na wakuita mabradha tu, waliita mabradha wao wakikuja na maboti. Yaani ilikuwa mingi masamaki tu, alafu wewe una waste pesa yako ukinunua samaki.
ati kununua samaki.
Hiyo pesa kama wewe Kristo, hii samaki ni ya kusave. Point number 4.
Point number 4, Pastor, hii kwanza ni kitu imenikasirisha sana.
Yes.
Wakati sisi wa Rasta tuko pale nje, tunakula the holy hub.
Yes.
Kuna watu wako na tabia mbaya mbaya.
Ay, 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 ay.
Mtu anakula yote anamaliza.
Ay, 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 ay.
Yaani unakula unamaliza yote.
Yaani unakula kazi yako ni sasa ni kugonga tu mikono.
Mpaka unaona wengine mwingine anamaliza anatupa anakanyaga hivi.
Aya, kwanza hiyo ndio mbaya.
Kabisa. Yaani sasa ujumbe ni saving.
Yaani kakitu kadogo ukiona unakuwa una save.
Una save.
Kingine mnakula una save.
Yaani wakati mko kwenye chain na marafiki wako mnakula mnakula, kakifika kwako ni kanyongi, una save.
Yes.
Ndio wakati siku moja umesota, hauna lolote, hauna popote.
Yes. Aya ya.
Unatafuta king size ya Bob Marley, unachukua tule tunyongi twako savings
Unachukua hizi tu inakuwa kimoja kikubwa.
kikubwa
Lazima uchukue kitu kidogo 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 for future reference.
uweke. Yes.
Ndio usave. Point number 5.
Kuna Wakristo na washirika wako na ujinga sana. Wameanza kujenga majumba kubwa kubwa. Unapata nyumba iko na room 34. Unapata ingine iko na 176. Yes. Na katika Biblia vizuri tumeambiwa Mungu alienda mbinguni kutuundia makao, that in my Father's house there are many rooms. And if they were I, alafu wewe una waste time yako kujenga nyumba.
Ndio hiyo pastor nakwambia, Jesus went to heaven to prepare a place for you and you and you.
And you and me
Yaani yeye na angels wako pale mjengo, wamelala koroga jana.
wako huko wanakoroga.
Wewe na wewe unatumia pesa yako kuwaste.
Unaenda unalipa watu ya koroga.
Unalipa mafundi.
Yesu amechoka jioni, amejenga huko majumba, wewe unaenda unalipa.
Wewe nini?
Hata Yesu before aende juu mbinguni, baba yake hapa duniani alikuwa anaunda makape, alikuwa anaunda vitanda, alikuwa anaunda, yaani kuna vitu.
Yaani so hey, pastor kunifurahisha. Joseph the carpenter and Jesus the son of the carpenter wako huko.
He, na hata Noa ako huko.
Na safina.
Ukiuliza ni kwa nini, ni juu safina anajenga safina.
Yaani hawa wote tunataja ni mafundi. Mafundi ambao walienda kutangulia ili sisi tupate makao yako ready. Na wewe una waste pesa yako.
Alafu hiyo ni pesa ambayo tunaiweka katika kikapu, tuna save.
Una save. Hiyo pesa ya kulipa mafundi una save. Pesa ya kununua simiti una save.
Una save.
Pesa ya kwenda kununua mawe kware.
Una save.
Pesa ya gari ya kutoa mawe kware kupeleka kwa site.
Alikuwa amekunyolewa. Una save.
Pesa ya kununua hiyo shamba kama hiyo matumizi, pesa chukua, save.
Yaani hizo vitu zote save. Next time tukikuja hapa hata sisi tunataka mtusaidie kusave.
Hallelujah.
Hatutaki tukuje hapa tena tukose podium. Next time tunataka tu save ili tupate hizi vitu. Kwa hivyo kama umeshikwa na hii ministry yetu ya yes ministry, tuma kakitu hata sisi tupate tu save.
Hallelujah. Pastor Rasta social media ministry.
Namba yangu ni 0715 714 380.
Nayo yangu ni 0718 219 085.
Kazi yetu by the way, hiyo pesa ukituma tunakula na tunanunua vitu.